Kuwa Bwana anapenda kuwapokea walioshindwa kujitegemea huko nyuma, wanaorudi kwake awakaribishe wakinywea kikombe cha Yesu Kristo, naye atawaondolea udhaifu wote unaowafanya washindwe kuendelea, ambao dunia inamfundisha mambo mengi ya kuishi. Wapo tele wanaotaka kumrudia Bwana Yesu, kwamba wamepoteza miaka, hakuna faida aliyoipata. Amuonje Yesu aone maisha yake atamsaidia nini, na atapewa kuwa hivyo. Yesu siku zote aliwaambia, mnataka nikufanyie nini? Vipofu nao walisema, tunataka tuone. Yesu naye akasema, na mimi nataka muone. Tayari wakaona. Waliojaa ukoma mwili mzima nao pia wakamlilia Bwana Yesu, tusaidie. Tumeacha nyumba zetu, tumezikimbia kwa sababu ya ukoma. Tazama ulivyoharibu miili yetu. Yesu akiwauliza, je, mnaamini mimi nina uwezo wa kuondoa ukoma? Ndiyo, twataka utuponye. Na Yesu naye akasema, na mimi ninataka mtakasike. Na walitakasika. Kama unapenda kutakasika katika maisha yaliyokuwia vigumu, maisha yote umeshindwa kujisimamia, shetani amekufunga na kamba ya chuma, anakuvuruta kokote anakopenda, anakutumia kuwa chombo chake kufanya mabaya hayo. Na kujua Bwana anakufahamu kwamba uko hapa, nami nitakuombea mwana wa Mungu, nitakuombea kwa Bwana huyo akukamate kwa mikono yake, akulinde uishi, aongeze na siku alizokuwa amezikata, ameziondoa, ili uhame duniani kuliko kumtia aibu hivyo siku zote. Ameona hata hakuangalii kwa sababu ya uchafu huo na harufu ya dhambi unazofanya. Nitaomba juu yako, Bwana akusaidie. Bwana aliniruhusu kuomba kwake mtu kama huyo. Kama upo utanionyesha mkono wako juu, niombe mtakaso wa dhambi na maisha ya kushindwa siku hizi mbaya.